Oh, kuna mkono inaandika kwa ukuta. Kuna mkono inaandika kwa ukuta. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ninajua uko kwa jangwa. Ninajua kuna mambo imekufinyilia. Ninajua kuna mambo imekufinyilia. Ninajua kuna mambo imekuweka chini. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba maadui wanaonywa, chunga usiguze mti wa mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unaweza kuwa uko kwa jangwa, lakini you are protected. Bwana anakuchunga. Aisiwambie jirani, unaweza kuwa uko kwa jangwa. Unaweza kuwa uko kwa jangwa, lakini bado Bwana anakuchunga. Mwambie Roho Mtakatifu anakuchunga. Ai, simwambie na kabila ile anasikianga. Kuna mtu haongei. Kuna mtu haongei. Mwambie nabii anasema kuna watu hawakuelewi. Watu wenu hawakukuelewa. Wazazi hawakukuelewa. Mliyezaliwa nao hawakukuelewa. Wanasema bado uko kwa jangwa. Wale makoligi mnafanya kazi na wao hawajawahi kuelewa. Hawajawahi kuelewa. Wale mlisoma na wao hawajawahi kuelewa. Lakini Roho wa Bwana anakuelewa. Roho wa Bwana anakuelewa. Roho Mtakatifu anakuelewa. Naye anasema hivi, chunga kugusa mti wa mafuta. Halo, maadui wanaambiwa chunga kugusa mti wa mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Najua walikataa kusikia sauti. Leo ni mkono inaandika kwa mkuta. Leo ni mkono inaandika kwa mkuta. Leo mkono inaandika kwa ukuta. Chunga kugusa mti wa mafuta. Chunga kudharau mti wa mafuta. Chunga kuinukia huyu ako na deni. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Wapi vigelegele za Yesu Kristo? Amen. Amen. Mfalme Nebukadneza akakataa kusikia sauti ya Bwana. Akaingia Jerusalem akachota vikombe zile zilikuwa zimewekwa kule kwa madhabahu, zile vitu za kutoa ibada akachota, akazipeleka katika ikulu yake. Naye Nebukadneza alipokufa, Bible inasema katika kitabu cha Danieli 5, wakati Nebukadneza alikufa, kijana yake anaitwa Belshaza akakusanya malaya. Bwana asifiwe. Akakusanya nani? Nataka useme na sauti, akakusanya nani? Jina la Bwana libarikiwe. Unajua malaya hawezi wakaheshimiwa. Malaya huwa hawahesabiwi mahali. Malaya pamoja na umbwa watafugiliwa nje. Jina la Bwana libarikiwe. Jiulize jirani na kabila yako hiyo unajua. Muulize na kabila yako hiyo unajua. Ai, kwa sauti nataka kusikia hiyo unajua. Haleluya. Malaya na umbwa watafugiliwa nje pamoja na waoga. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo alipata watu wameokoka wako na uoga. Akawauliza, mbona mko na uoga? Kwani mlipokea roho wa aina gani? Jina la Bwana libarikiwe. Ule roho tuliwachiwa si roho wa uoga. Haleluya. Aya, tuhesabu malaya, unarudia malaya, ubwa na waoga watafugiliwa nje. Mwambie watakuwa nje. Mwambie watakuwa nje. Simwangalie, mwambie wacha kustuliwa na waoga na malaya. Mwambie wacha kustuliwa na malaya. Mwambie wacha kustukaga juu ya malaya wewe. Pamoja na waoga, pamoja na ubwa, wote watafugiliwa nje. Jina la Bwana libarikiwe. Belshaza akachukua malaya na akawabaia wine. Jina la Bwana libarikiwe. Akawekea divei kwa vikombe za madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu ya Joeli inauliza, umewahi sikia kitu kama hii? Jina la Bwana libarikiwe. Joeli anauliza, umewahi sikia kitu kama hii? Umewahi uliza wazazi wenu kama Mungu anaweza gawana utukufu na malaya? Joeli anauliza, umewahi sikia kitu kama hii? Uliza jirani, maana wewe ndio Joeli, umewahi sikia kitu kama hii? Muulize, umewahi sikia kitu kama hii?
Umewahi sikia malaya wakigawana utukufu na Mungu? Come on, come on. Mwambie umewahi sikia malaya wakigawana utukufu na Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bible inasema Belshaza akawekea vikombe za divai na akawapatia wakunywe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu walikataa kusikia sauti ya Bwana, wakaona mkono, wakaona mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Raundi hii si sauti. Jina la Bwana libarikiwe. Raundi hii ni matendo. Ai, raundi hii ni matendo. Mwambie raundi hii si sauti, maana wamekataa kusikia sauti. Angalia jirani, mwambie raundi hii wale wanakutesanga. Mwambie raundi hii wale watu wanakutesanga hawatasikia sauti, wataona matendo, wataona matendo ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mkono ikakuja kwa ukuta na ikaanza kuandika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mkono ikakuja kwa ukuta na ikaanza kuandika, chunga usiguse mti wa mafuta. Amen. Chunga usiguze mti wa mafuta. Rejeza zile vitu ulichukua za huyu mama. Rejeza ile kitu ulichukua ya huyu ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Belshaza akaambiwa ufalme wako imepimwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kila kitu imewekwa wazi. Nasema kila kitu imewekwa wazi. Kila kitu imewekwa wazi. Maadui lazima wafesi ukuta. Bwana asifiwe. Mahali amekaa, mahali amekaa kwa sitting room, mkono lazima iandike kwa ukuta. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja kutangaza, wote wamekuwa wakikuidhaki, wote wamekuwa wakikufinyilia, wanaenda kuona mkono ikiandika kwa ukuta, wanaenda kupatana na mkono ikiandika kwa ukuta, wanaenda kupatana na mkono. Wapi vigelegele? Wapi duru ya Jehova?